Ya ndani ya maiki ni sauti ya mtoto mtoliaye kutoka nyikani, kwamba itengenezeni njia ya Bwana na myanyoshe mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Kwa hiyo moja kwa moja twende kwenye picha letu hapo linalotoka China moja kwa moja kutoka Film Studios China. Na kabla hajafika mbali, basi tukutane na wadhamini wetu. Tukutane kwanza na wadhamini ambao wamedhamini kipindi chetu, ambao ni Dr. Mlelwa Lectures, ambao ni wabingwa na wabobevu wa kufundisha kwa njia ya mtandao. Dr. Mlelwa Lectures wanapatikana kwa anwani ya www.drmlelwa.co.tz. Wanafundisha masomo ya physics, chemistry, biology pamoja na mathematics, na vipindi vyao gharama zake ni nafuu sana, kama ile somo la form 5 physics, hiyo ni form 5 chemistry, hiyo ni form 5 heat physics, na hiyo ni physics pia. Vipindi vingine kadha wa kadha vya biology, physics, mathematics na chemistry viko vinaendelea hapo. Hiyo ni form 1 chemistry, form 1 physics, laboratory regulation safety. Lakini pia bila kusahau vipindi vya Kiswahili, geography viko navyo, vipindi vingine vinavyohusiana na mambo ya designing. Dr. Mlelwa website itakusaidia wewe mtu unataka kusoma au mtoto wako asiende umbali mrefu kuitafuta elimu. Vipindi huku ni gharama nafuu na utakaa nacho kwa muda wa mwaka mmoja. Kuisupport Dr. Mlelwa Lectures au kutumia Dr. Mlelwa Lectures ni kuisupport uandaaji wa vipindi hivi. Basi turudi kwenye movie yetu hapa. Na hii movie imebase kwenye maisha halisia ya watu wa China, jiji la Chayong Country huko China, kipindi hicho miaka zamani sana.
I heard a loud voice saying in heaven, Now is come salvation and strength and the kingdom of our God, and the power of his Christ.
Basi zilisikika sauti za wananchi hapo, chumba fulani, wakiendelea kulitaja jina la Mungu na kusoma kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 10 hadi wa 11.
For the accuser of our brothers is cast down, which accused them before our God day and night.
Basi wanaendelea kwa moyo mkuu sana hapo, na wanaendelea kulitaja jina la Mungu.
And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony.
Na kumbuka kipindi hicho nchi ya China ilikuwa ni haramu kulitaja jina la Mungu, au mkipatikana watu mnaabudu basi mnakuwa ni watu mnaofanya kitu haramu.
And they loved not their lives to the death. Amen.
The last days are upon us. Disasters are getting worse.
Anasema siku za mwisho zimekaribia.
And this evil regime oppresses house churches more and more.
Anasema na uovu na waovu wanazidi kuwatesa watu wanaoabudia majumbani siku hata siku.
This is the darkest moment before dawn. These are portents of the Lord's coming. Many brothers and sisters have been arrested and sentenced in our county.
Anasema dada zetu na kaka zetu wengi wameteswa, wamekamatwa.
In such a tense situation, we're all a little afraid and weak. But we believe in the Lord's promise.
Anasema ya kwamba na katika wakati huo sisi hatuwezi tukaacha kuabudu.
His day is nearly come.
Wanasema ndio mchungaji, amen.
We must pray in earnest, hold fast till the end, bear victorious witness and await the Lord.
Sisi hatuwezi tukaacha kuabudu kweli, sababu tumeacha bangi, tumeacha zinaa. Hata kama watawatesa watu wanaoabudia majumbani, lakini sisi hatutaacha kuabudu.
We of the last days will indeed welcome the Lord's return.
Thank you.
Anasema amen. Kweli kabisa, hatuwezi tukaacha sisi kuabudu, hatuwezi. Mama anashtukia dini, mbona kama sauti ya kauni?
Police are here.
Oh, mapolisi wametia timu.
Don't move! Hands on your head! Don't move!
Stay down!
Stay right there!
Anasema go down, go down, go down, go down.
What law does our faith break?
Silence!
Stop!
Be still!
Silence please.
Hands on your head!
We haven't broken any laws.
Jini wanakanyaga mabuti.
Tie them up!
Silence, silence.
What have we done?
Funga kamba, funga kamba, funga kamba.
What about the rule of law?
Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Wakristo katika nchi ya China katika miaka hiyo.
Got some nerve.
Tuko police station.
Here to spread your gospel.
So, yani sisi tunakataza kuabudu na kuhubiri Injili. Wewe unafanya jeuri eti.
A foreign religion.
Mtoto wake hapo hasira zinapanda kweli. Ni huyu anafanyia hivi baba yangu kweli?
Talk. Where'd you get the Bible?
Jamaa akavimba kundu.
Stop hitting him! Why are you doing this?
Nasema acha bwana kumpiga mchungaji wetu. Kwa nini mnapiga?
Damn it!
Pia kwa sababu
What's wrong? Why are you beating him?
What is this?
Why? Because you're believers!
Anasema tunapiga kwa sababu mnaabudu.
Don't cause trouble!
What are you looking at?
That's what we do with you believers.
Na wenyewe mnaangalia nini? Kwa sisi tunampiga kwa sababu mnaabudu.
You better behave.
Want to believe?
Mngekuwa mnaabudu, mngekuwa mmeacha kuabudu yote haya singo.
Dare you believe in a foreign religion?
Jamaa yuko kule anachezea makofi, hatari.
Foreign religion!
Hatari, hatari, hatari.
Still believe? Talk. You still believe?
Dare you!
Anamuuliza bado unaamini? Mama akakunja ngumi hapo.
You've really got some gall.
I'll sort you out today.
Sema wewe bado.
I'll sort you out today!
Dare you believe?
Dare you believe?
Anasema bado unaamini.
You're going to kill him!
Sisi tunakataza watu msiabudu.
Stop! What about the law?
Mnatokwa na akili.
That's inhumane.
Anasema mwache, mwache,
Stop it! Don't do
That's illegal!
mwache.
this!
Our faith isn't a crime.
Why are you doing this?
How can you do this?
Everybody behave! Why are you doing this?
Anasema mwache bwana, mwache.
Where's your humanity?
You want to go to prison?
Mwache bwana, mwache.
Huh? You want to go to prison?
Sasa mnataka kwenda jela?
To go to prison?
You reaching for prison?
Now be good!
Nataka kwenda jela. Basi ukawa ni usiku, wakati watu wako sento kule.
Get in there.
Basi binti akaletwa mpaka hapo.
Move!
I want to go home.
Home? Just wait.
Nauliza, jamani, mfanya nini mimi?
Your mom went to borrow money. If she doesn't come back with 200 yuan, you'll have to stay here.
Anasema baba yako tumemwacha aende akaazime hela, wewe utakaa hapa mpaka kesho. Basi binti akaendelea kukaa hapo kwa moyo mkuu. Basi kuna tupanya tukawa tunapita pita hapo, tukawa tunamshtua kwamba hiki kinini tena huwa amenifungia wapi mkwanza giza, na mimi sielewi hali ya mambo hapa ilivyo. Basi binti ni mdogo sana hapo alipo, na miaka kama 16 au 15 hivi, lakini bado ameendelea kushikamana na imani yake. Wakati huo anakumbuka ni wapi Mungu amemtoa, anakumbuka wapi Mungu amemtoa na nini Mungu alimfanyia.
Lord Jesus, please have mercy on me and be with me.
Basi kwa dua, sala na maombi akaendelea kumtaja na kumwomba Mungu kumwongeleza hayo.
In 1988, when I was 13 years old, I was detained in a raid on a fellowship gathering in the Zhaowei village.
Sasa mimi ni mtoto mdogo, lakini nimekaa hapa na nimefungwa kwa sababu ya kuabudu.
I endured one day and 2 nights in a dark little room filled with fear.
Lakini anakumbuka tabia za kudanga alizokuwa nazo.
Back then, people were always getting arrested, paraded in the streets, and sentenced to hard labor for gathering together and sharing the gospel.
Anasema bora nimeacha kudanga na niko hapa kwa sababu ya kuabudu kuliko ningekuja hapa kwa sababu nilikuwa nachukua mume wa mtu. Basi dua, sala na maombi za binti zikaendelea.
I didn't understand. We wanted to be good people and take the right path. So why was the government persecuting us?
Anasema mimi najua nimechagua njia sahihi.
Why did the Communist Party hate us so much for our beliefs?
Anasema hata kama hao jamaa watatutesa, watatunyanyasa na kutuumiza kwa namna nyingi, lakini mimi ninachojua nimechagua njia sahihi.
Those were the questions in my young and tender heart.
Basi muda na wakati ulizidi kupita. Na filamu yetu inaitwa Branded, yani picha toka China. Hiyo inaelezea maisha halisi ya Wachina waliokuwa kule, ya Wakristo waliokuwa kule nchini China mpaka Februari 1991 katika treni moja hiyo ambayo ilikuwa inapita kwenye maeneo hayo.
Excuse me, coming through. Excuse me. Coming through.
Basi watu wako humo wanaendelea shughuli zao za kila siku.
Careful there. It was so crowded I could hardly get through.
Si tunakuja tunamwona yule binti tuliyemwona amefungwa yuko huku tena.
Still gazing out?
We're almost home.
Patience, there's still a way to go.
We're nearly there.
She can't wait.
This is Chenxi's first big trip.
Anasema tunakaribia kufika bwana.
She's definitely been homesick.
Of course. It's been almost 2 months.
Yes.
Anasema ndio bwana, tunakaribia, tunakaribia, ndio.
Yeah, time flies. Do you think this counts as a triumphant return?
Definitely.
Definitely, of course.
Yeah.
Right. Yes, that's right. We've learned so much. Everyone's going to be overjoyed to hear this news.
Si binti inaonekana kuna kitu kabeba kwenye kabegi kake yako.
Sure.
Maana yuko na kaangalia angalia mara mbili mbili kama vyote vipotee, lakini sio aka kabegi. Hatimaye mpaka kwenye kijiji cha Choyang Country, Henan Province, kwenye kijiji cha barafu na mara nyingi kule mpaka watu wamejijali makoti ya kutosha.
Mom, Dad, Chen Wei!
You're back.
Where are Mom and Dad?
Chengli,
Getting ready for a gathering. What have you got in there?
baba yangu na mama yangu wako wapi? Anasema begi acha.
You'll know soon enough.
You certainly look pleased.
Baba na mama wako wapi?
Mom, I'm back. Mom!
Anasema mama.
You must be frozen.
No.
How about the Northeast?
It was freezing.
Anamwambia wewe utakuwa uliganda, wewe utakuwa
Chenxi, it's great to see you.
Hi, Xinwei.
uliganda kwa sababu hali hiyo inayoendelea huko.
You've learned a lot from all those sermons, right?
Sio hali ya kawaida. Basi baba yake akamefurahi kweli kumpokea mtoto wake
I've brought some good news back for everyone.
What is it?
baada ya siku nyingi hajazana na mdogo wake huyo.
Come on, over here. Come on, come on.
What did you bring us?
Mara tabasamu
Oh, that girl.
You're so excited.
limekuwa ni jingi sana.
What is it?
Yeah, tell us. What?
Look!
Basi vikani vipeperushi hivyo vimekuja,
The Holy Spirit has spoken. Here, let's read it.
nasema ni Roho Mtakatifu anaongea.
Everyone have a seat.
Basi wakakaa chini waendelee kuvisoma vitabu hivyo na kushiriki hiyo ibada ambayo huyo mtoto atakawafanye katika kijiji hicho walioko.
Praise has come to Zion, and God's dwelling place has appeared. The glorious holy name extolled by all peoples spreads.
Kwa hiyo vipeperushi hivyo vimetoka wapi sisi hatujui,
Ah, Almighty God, head of the universe, Christ of the last days, the bright sun risen over Mount Zion, which towers in majesty and grandeur over all the universe.
nani anavitengeneza na binti kavitoa kwa nani? Kwa sababu sisi mara ya mwisho tulimuona alikuwa Central Police na walikamatwa kwa sababu ya kuabudu. Je, vipeperushi hivi kavitoa wapi?
The triumphant King sits upon his glorious throne.
Siku hata siku, saa na mida ilizidi kwenda, waliendelea kuvisoma vipeperushi hivyo tena na tena tena na tena, ili Roho Mtakatifu azidi kuongezeka ndani yao.
He has accomplished redemption and led all his people to appear in glory. He holds the universe in his hands, and with his divine wisdom and might, he has built and made firm Zion.
Waliendelea kuvisoma kwa kadri walivyozidi kupata nafasi.
With his majesty, he judges the sinful world.
Waliendelea kuvisoma kwa moyo mkuu,
He has passed judgment on all nations and all peoples, the earth and the seas and all the living things in them, as well as those who are drunk on the wine of promiscuity.
kwa sababu Kristo tunaamini ya kwamba hatuishi mikate tu, bali pia tunaishi katika lile neno la uzima wa Mungu. Basi muda ulizidi kwenda, siku zilizidi kwenda,
God shall surely judge them, and he shall surely be angry with them.
In 1991, we heard the Holy Spirit's words in a house church.
walikusanyika wakiendelea kusoma huku wakizikumbuka shuhuda ambazo Mungu amewatendea. Waliendelea kuleta hivyo vipeperushi.
Everyone was overjoyed and couldn't wait to share the news.
Binti anavitoa wapi hivi vipeperushi?
A chapter of the Holy Spirit's words came out every day or so in a steady stream.
Kumbuka wakati huo hivi vitu ni haramu kwenye nchi ya China. Yaani ukikutwa hivyo unasambazwa, basi wewe ni miaka 20 jela inakuhusu.
God's words revealed many truths about faith in Him and mysteries of the Bible,
Ni kosa la jinai kabisa popote vipeperushi vinavyoongelea habari za Mungu.
and gave us a path for practicing the truth and entering into life.
Walizidi kuvichapisha, walizidi wapi vinatoka?
Reading God's words every day felt so nourishing.
Hilo ndo swali tunalobaki kujiuliza.
We were all constantly immersed in a state of joy.
Walizidi kuimba nyimbo za tenzi, walizidi kuimba nyimbo za sifa akimtukuza Mungu.
However, 6 months later, the Communist Party's persecution found us once more.
Lakini ghafla si ghafla, mapolisi wakafika.
My parents and my brother were all arrested.
Dada zake na kaka zake wote walikuwa wamekamatwa.
Where these books come from? Where were they printed?
Anasema, where these books come from? Mmevikuta wapi hivi vitabu?
No one's talking, huh?
Mmevikuta wapi? Mshangae. Mmevikuta wapi hivi vitabu? Mmevikuta wapi? Nianze na nani?
What about you?
Mwana mama, mmevikuta wapi hivi vitabu?
I don't know.
Wa! Basi ilibidi kila mtu ashangae kwanza, kwa sababu hilo kofi lililopita hapo ilikuwa ni kofi fulani takatifu sana. Swali la mkuu wa kituo cha polisi anasema, mmevikuta wapi vitabu? Na binti yule tuliyemwona anakuja ndiye aliyevileta. Swali ni kwamba yeye anavikuta wapi hivi vitabu?
You organized the gatherings, right? Tell me where those books came from.
Tell me where are these books come from?
I don't know.
Mnavikuta wapi? Niambie haraka kabla sijabadilika. Sema njoo bwana. Ona, tukiongea kwa utaratibu hatuelewani vizuri. Piga magoti. Mke wake aliumia kweli, lakini jamaa akaenda akamtetea.
Don't hit him! Stop! He's not well! Stop hitting him!
Mbona mchungaji ndo anachukua
Stop it! He's not well!
Sema wewe tulia, wewe mwana mama, tutakuponda.
Stop it! Stop hitting him!
Unajifanya una uchungu na mmeo. Si jamaa akacheza kichapo kitakatifu.
Stop hitting him!
Swali la kamanda ni kwamba mnavikuta wapi vitabu?
Don't hit him. All right, then.
Sema basi moja kwa moja mpaka kwenye kijiji kile ambacho tulimwacha binti.
A 600 yuan fine?
The police Took our tape recorder as collateral. They told me to go borrow money for the fine.
Anasema polisi wamenikamata na wameniacha niende nikazime hela kwa ajili ya kunilipisha faini juu ya kufanya ibada.
What lowlifes. Where can we borrow that much money?
Basi wakamekaa kwenye kikao kidogo hicho cha familia, wanajiuliza hela watazikuta wapi.
You can leave now.
Sema nenda. Sijajua hela wamezikuta wapi, basi wakazima azima, walikwenda kuazima na wakazileta hizo hela hapa.
We've got to keep arresting and fining those believers.
Nasema we will keep arresting them, kwamba tutaendelea kuwakamata
We still need to look into the issue of these books.
Yes, sir.
ili tuendelee kupata hela ya kula. Basi binti yuko hapo anachukua bakuli yake ili apate msosi wa hapa na pale, apunguze njaa kidogo. Chukua na mayai yake hapo chini ili aweze kwenda kumwandalia bibi yake chakula, kwa sababu kule Central kilichoendelea kilikuwa ni kipigo kitakatifu.
Dad.
Basi binti yuko hapo na bibi yake. Basi binti yuko hapo na bibi yake, ni babake huyo. Kichapo kilikuwa kitakatifu sana, jamaa akavimba usoni hatari sana. Haya yote yanawapata kwa sababu ya kumwabudu Mungu, kwa sababu ya kutaja jina la Mungu. Hii hatari kubwa sana. Binti machozi anamtoka,
Dad, have some egg soup.
jamaa jicho limevimba, tisha sana. Basi pamoja na hayo, mzee hana mpango wa kuacha kufanya hizo ibada. Basi mzee weje sivia chakula hicho. Hatimaye ukawa ni usiku umepita, akawa akiendelea tena na tena mpaka Machi 1992, ikiwa ni mwaka mmoja umepita sasa tangu tumeona yule binti amekuja kwenye hichi kijiji.
Chenxi, your things are packed. The police have been investigating the source of the books.
Anasema mwanangu, vitu vyako nimeshakuandalia, unatakiwa uende, kwa sababu hatari zinazotukabili kwenye hichi kijiji ni hatari kubwa mno.
Stay at Xinyu's place for the next few days. Then come back when this is blown over. Be careful on your way there.
Anasema na mwanangu, kawe makini kwenye njia zako, lakini kama jamaa wa nyoka
What are you doing?
Mom!
vile, wakati
Behave!
Mom!
huo huo
Don't move! Stay still!
anasema tulia kama ulivyo, unataka kwenda wapi? Akachukua binti huyo mpaka kituo cha polisi.
Where'd you get these books? Where were they printed?
Swali lao ni lile lile
Tell us!
Tell us!
kwamba where did you get these books?
Captain.
Mnavikuta wapi?
Captain.
Sasa kama amemweka mwanadada huyo amekaa kibadeni hapo. Hiyo staili hatari sana hii. Jaribu siku moja kukaa, ndio utakaoona uchungu anaopata huyo mwanadada.
Huh.
Sit!
Sema mweke kwenye kiti hapo.
Li Chenxi, you've got some guts for someone so young. You had some nerve sending out these Christian books.
Anasema wewe utakuwa unajua hivi vitabu vinatoka wapi. Wewe lazima utakuwa unajua.
Did you know that our government has been cracking down hard on house churches?
Anasema na wewe unajua fika ya kwamba serikali inakataza hayo makanisa ya majumbani.
You people dare print religious materials in secret and distribute them?
Inakataza hayo makanisa ya majumbani.
Do you know what kind of crime that is?
Nyie mmeanzeje kukusanyika? Mmeanzia wapi kukusanyika?
You're disseminating cult literature and cult propaganda, trying to overthrow our national government.
Mmeanzia wapi? Mmeanzia wapi kukusanyika? Basi binti amekaa kwa huzuni hapo. Na binti hapo alipo saizi ni miaka 17 sasa.
You could get 10 to 20 years for that alone.
Anasema kwa hilo kosa tu miaka 20 jela inakuhusu.
Tell us what you know. Where did these books come from?
Tuambie unachojua kuhusu hivi vitabu. Where are these books come from?
Confess.
Sema.
Huyu mwanadada vipi?
If you don't confess, you'll be in even more trouble.
Si aseme. Anasema na usipoongea basi unajiingiza kwenye matatizo sana.
My faith is not a crime. I have nothing to confess.
Sasa mimi siwezi kuconfess chochote na
You're a hard nut to crack. You really drank the Kool-Aid, huh?
I have nothing to confess.
Talk!
Sina chochote ninachoweza nikakiri tofauti na hicho ninachokijua.
Talk!
Mimi ninachokijua ya kwamba nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
You're just 17. We'd hate to see you given hard labor. As long as you tell us everything you know,
Anasema wewe basi unaonekana ukujui Central. Huku umekuja tutakupa kazi na shughuli ngumu hadi utakiri.
we'll send you right back home. How about it?
Na usipokiri basi kifungo cha miaka 20 kinakuhusu.
As believers, we try to be good people on the right path, and we read God's words. Why won't the government just let us be?
Anasema mimi hata kama serikali imekataza, ninachojua nimechagua njia sahihi.
Why do you persecute us?
Hata kama serikali imekataza, mimi ninachojua hii ni njia sahihi.
You silly little girl. What do you know? In China, anything the Communist Party opposes is illegal. Got it?
Anasema hapa China
You won't believe in the party, but insist on believing in your God,
sisi kwetu kitu chochote ambacho Communist Party inakataza hicho kitu ni haramu.
spreading your gospel everywhere. More people believe in God, and fewer follow the party.
Hiyo Communist Party, chama cha kikomunisti ambacho kinatawala China ndicho chama tawala.
We have to stop you, wipe you all out.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho chama tawala kinakataza basi ni kitu haramu, kwa sababu wanajua watu wakianza kusikiliza wachungaji wataacha kusikiliza serikali.
That's the party's policy. It's law. Clear on that.
Talk!
Sema, sema.
Fess up! You'll be sorry if you don't.
Anasema wewe utaoza usipoongea. Anasema njoo kwanza.
You, come with me.
Sema you and you come. Sema njooni huko. Huyu mwanadada anatuchezea. Ya, hayo ni maisha ambayo
Move it!
Kristo kule China walikuwa wakipitia, na hayo walikuwa ni maisha yao ya siku hadi
Come on!
Get in there!
siku.
Hurry up!
Hatimaye miaka ilizidi kwenda,
Dad!
Chenchi! Chenchi!
Get back here!
wakawa wamemleta baba yake.
If you still don't want to talk, we'll get your dad to talk.
Anamwambia kama hautaendelea kuongea, sisi tutamtesa baba yako.
Hmm?
Sema onyesha sawa.
Dad!
You stay here!
Sema dad, jamani babangu mwacheni, umekosa nini?
This has nothing to do with my dad. Why are you beating him?
Huh, nothing to do with him.
Anasema sisi hatuna kitu chochote cha kumfanyia, lakini kama hautasema tutakupiga kipigo kitakatifu.
Tell us! Where'd your daughter get those books? Where were they printed?
Anasema tuambie, mtoto wako alipata wapi vile vitabu?
Damn it!
Dad! Stop hitting him!
Vilitengenezwa na kuprintiwa na nani?
Dad! Dad!
Sema baba.
Dad!
Can you take it?
Sema can you take it? Anasema piga.
You shit!
Piga, piga.
Step aside!
Piga. Baba, tuambie unavikuta wapi hivi vitabu?
Tell us! Will you talk or what? Talk!
Ongea. Sasa hizo nywele usikata tu ushike.
Tell us!
Nywele zikiwa ndefu hivyo afu mtu anavuta, sasa inakuwa ni hatari ya kufa mtu. Basi mwanadada aliendelea kulia hapo. Binti huyo aliendelea kulia hapo. Basi siku zilizidi kwenda, tukiwa bado pale pale Central Police, mwanadada huyo akiwa anaendelea kuumia maumivu, anakuwa anapigwa na kuteswa, na huku anamwona baba yake anateswa.
Here, stop crying. Don't cry. The Communist Party is awful.
This little girl just believes in God.
Anambia wewe endelea tu kukaa hapa kuvumilia.
She's done nothing wrong. But they beat her dad right in front of her. How could they do that?
Anasema ndio nampiga hata baba yako mbele yako.
It's so cruel.
Jamani, watu hawa hawana hata huruma, mishetani kabisa hii.
It's okay. Don't cry.
Basi wana mama hao wako hapo wanaendelea kukaa, na huku anaendelea kumfariji huyo mtoto, binti yetu tu, uwe na moyo mkuu.
It's okay. It's okay.
Basi majalada yanaendelea kufunguliwa,
We know everything already.
kwa watu wamefika hapo.
Sasa kila kitu kiko tayari.
Look.
Sema angalia.
Someone already confessed and got to go home.
Sasa mmoja wenu tayari ameshakiri.
Sort of pointless to be digging your heels in, isn't it?
Anasema umebaki wewe tu kutupa ukweli.
Once you've confessed everything, I'll call for a car to take you and your dad home.
Anasema kipindi utakapotuambia ukweli wote juu ya hivi vitabu vinatoka wapi, tutakuachia wewe na baba yako mrudi nyumbani.
I give you my word. Whether your dad gets out or not depends on your cooperation.
Anasema sisi huruma yetu itategemeana na ushirikiano utakaotupa. Basi jamaa yuko anawasha fegi pale, puliza mapafu ya moshi hapo.
I'll ask you questions,
Sema nakuuliza maswali mwanadada, alafu unaweka sura ya mbuzi.
and you just nod or shake your head. Did you go to Wanya village for a gathering?
Anasema ulienda Waniha kukusanyika. Dada anatingiza kichwa.
Did you go to the Northeast to listen to sermons?
Anasema ulienda North East kwenda kusikiliza. Dada anatingisha tu kichwa. Ni kama anataka kuongea.
Who was preaching?
Tuambie nani alikuwa anahubiri kwenye huo mkusanyiko?
Where were those books printed? Huh?
I didn't know them.
Anasema mimi siwajui.
I don't know where the books are printed.
Anasema mimi sijui hata vitabu vinakotengenezwa. Huyu mwanadada. Basi tangu Machi mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5 binti yuko Central bado anampitisha huko mtaani. Unaona huyu mwanadada anamwangalia hapo na binti kale. Anaogopa sana binti wa kabisa.
Look, Mom, that's my classmate. Don't be silly.
Wewe usinyoshe kidole wewe. Bado nataka tu mwenyewe sio kama nyumbani. Angeenda kuolewa. Kwa naona mtaani.
Isn't that Li Zhongdao's daughter?
Kama
Such a good kid. Why is she there?
nzuri sana.
The party's arresting all the believers, even little girls. She's just a teenager. What does she know? What could she really believe in at her age?
Sasa wanakamata jamani hata watoto wadogo wanaenda sana yule.
Doesn't she have anything better to do than that? That's what she gets.
Basi binti kwa moyo mkuu sana anaongea na Mungu, yuko hapo anaomba dua
God, please bind Satan. Seal its mouth.
kwamba Mungu na ufanye chochote katika wakati huu tulionao, na kipindi hiki tulichonacho.
Suspect Wu Deshun is under criminal detention according to the law.
Basi wakosaji wote wako hapo wanasomewa makosa yao waliotenda.
Li Chenxi is under criminal detention for breaking the law
Anasema na mwanadada huyu yuko chini ya sheria kwa kuvunja sheria.
by illegally distributing cult literature and seriously disrupting social order.
Anasema anavunja sheria za jamii.
Wang Yukai has been involved in repeated theft of personal property leading to serious repercussions.
Basi makosa ya watu yaliendelea kusomwa hapo. Hatimaye tunarudi moja kwa moja mpaka jela. Baada ya kutoka kule,
Write a letter of repentance.
wanamwambia mwanadada, andika, andika, tupe maelezo yako, wapi hivyo vitabu vinatoka.
What's your problem? Right!
Won't do it, huh? You'll get at least 3 years of hard labor. And 3 more if you still believe after that.
Ambia wewe utaenda kukaa miaka 3 jela
And 3 more if you keep believing. You are going to rot in prison.
kama unaendelea kukiri hicho unachokiri kwamba ni Mungu, basi utaenda kuozea jela.
Write it, or you'll see what's coming to you.
Katika magereza hayo ya kijiji hicho, basi wafungwa wamekaa hapo kwa mahabusu.
Li Chenxi!
Yes?
Sikia jina lake Li Chenxi.
Yes. Enda kupokea mzigo wake umefika.
Come on. Bedding from your parents.
Sema huo mtoka kwa wazazi wako. Basi wazazi wake walikuwa wanamkumbuka kwa namna moja au nyingine na kumletea mablangeti. Ingekuwa na selo zetu wanaruhusu watu wangekuwa wanaletewa mablangeti, basi
Hey, your family sent you bedding?
lingekuwa jambo moja zuri sana. Kama letewa mablangeti hapo,
What's wrong?
It's so hot, but they sent me a big duvet.
basi amefika.
I must be going to a labor camp.
Sema hapa sina matarajio yoyote ya kutoka. Basi wako ambea wengine kule wako wanasikilizia na kuangalizia dirishani.
Hey, don't overthink it. See if there's something in here.
Anamwambia humu ndani kwenye hili blanketi kunaweza kukawa na kitu.
Go on, what are you looking at?
Anye tokeni hapo nyombea.
Come here, hmm?
Sema hebu ngoja tuangalie kwanza. Humu ndani lazima kutakuwa kuna vitu. Hili blanketi haliwezi likaja bure huku. Basi wakaendelea kulikagua. Wanalipitia taratibu kabisa. Taratibu kabisa. Mbona kanaona kitu eh?
Hey, see what it is.
Anasema ni nini hicho? Basi bidi binti afungue hapo. Basi binti kama amekuta kikaratasi hicho, mbele nyingine hii, hivyo vimetoka kwa wazazi wake.
Here, there's more.
Hatujui ni nini kimeandikwa ndani yake, hatujui ni ujumbe gani umewekwa kwenye hayo maandishi. Basi binti akawa amepata tabasamu na furaha kidogo ikawa imeongezeka, akajifungia kwenye kachemba fulani hivi.
Do not be discouraged. Do not be weak. And I will make things clear for you.
Naambia usikate tamaa kwa namna yoyote na usilegee, endelea.
The road to the kingdom is not so smooth.
Hii ni njia ya ufalme wa Mungu, sio nyepesi, siku zote ni nyembamba na imejaa kusongwa songwa kwa namna nyingi.
Nothing is that simple. You want blessings to come to you easily, do you not?
Basi binti akaendelea kwa moyo huu.
Today, everyone will have bitter trials to face. Without these trials, your love for me would not grow, and you would not truly love me. Even if these trials be minor, everyone must pass through them.
Naambia kwamba majaribu haya yamewekwa ili yapime
It's just that the difficulty of the trials will vary from one person to another.
upendo wetu kwa Mungu, sababu tusipopitia majaribu Mungu hatathibitisha ya kwamba tunampenda kweli. Kwa hiyo jipe moyo, endelea mwanangu kwa moyo huu,
Those who share in my bitterness will certainly share in my sweetness.
uko umeandikwa.
That is my promise and my blessing to you.
Nasema hizo ni baraka zangu
Just eat, drink, and enjoy my words. When the dark passes, light gathers.
kwako mwanangu, basi pokea na kuyanywa hayo maneno yangu ambayo siku hata siku, pamoja na mateso utakayoyapata, basi maneno haya yatafanyika faraja.
It is darkest before dawn. After this time, the sky gradually brightens. And then the sun rises. Do not be afraid or timid.
Wanamwambia binti, andika tukucheze.
I believe in the true God, and I will never betray him.
Anasema mimi nimekombolewa na Kristo Yesu and I will never betray him.
You talk pretty tough for a little girl.
Sitaweza kuja kumsaliti Kristo.
Let's see how you like the labor camp.
Wanakwambia na sisi hatutaki, hatuondoki, andika, sivyo tozea jela. Tujui ni nini kitakachompata binti huyu. Na hapo ndiyo mwisho wa filamu yetu. Tukutane part 2.